Eti unaniambia mimi nilikupa my money. Ile sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli sio yako, hujatoa mfukoni mwako. Ni hela ambayo ya kazi. Na ulinipa mimi, ulitupa sisi kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi. Na ndio maana ulikuwa kila ukiamka una complain, hamfanyi coffee shop, hamfanyi nini, hamfanyi nini. Zile clip ulizopokea ndio malipo ambayo tulikuwa tunafanya. Ile kutukana viongozi, kutukana nini, ni kazi ile nilikuwa nafanya. Hujatoa hela mfukoni kwako, ni hela imetoka serikalini kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo rekebisha kauli kwamba ilikuwa was my money, is not your money. Ni hela ya serikali imetolewa pale tufanye kazi. Sasa usitake hapa kunitangazia kwa watu kwamba mimi nimempa milioni 10, nimempa milioni 10. Rekebisha kauli yako Lady Naa. Uambie watu hiyo hela ulinipa kwa sababu ya nini? Useme. Wewe ndio unaongeaga kwa watu. Yakija kusambaa usitafute mtu mbaya. Rekebisha kauli. Rekebisha kauli, useme hiyo hela ulinipa kwa sababu gani? Ukunipa hela kwa mapenzi, una mapenzi yayo ya kunipenda mimi. Kwamba unipe hela tu milioni 10 from nowhere ugeuke unipe milioni 10. Uongo. Ulinipa hela ya kazi, ile hela ni ya serikali, sio hela yako. Hela ni ya Abduli ile, sio ya kwako. Kwa hiyo rekebisha pia kauli unavyosema kwamba mimi, rekebisha kauli unavyosema mimi umenipa milioni 10, hujanipa zako, sio hela yako, hujatoa hela mfukoni mwako. Hela ile imetoka serikalini, imetoka huko, ndio wewe umekuja kunipa na umenipa mimi, kumetupa sisi kwa sababu ya kazi. Tumefanya kazi ndio maana tumelipwa. Yaani ile hela ni haki yangu, ni jasho langu, sio yako. Hukunipa hela mimi nikatembee tu nikalani, ulilipa hela ili nifanye kazi. Na ndio maana ulikuwa tusipoingia coffee shop unalalamika, tusipofanya hivi unagomba. Ni hela ya kazi ile, ni hela ya project Lady Naa. Hukunipa hela kwa mapenzi, hujainipa hela kwa mapenzi yako. Ulinipa hela kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo sitaki masimango. Ile ni jasho langu na ni haki yangu, sitaki masimango. Kwa hela ulionipa na madhaliliko na riski niliyojitia havifanani. Kwa usikae huko ukiongea na watu wako kwamba nimempa bei hela, mwambie nilimpa hela, waambie watu umenipa hela kwa ajili ya kazi gani. Usikae hapo unaanza kunisimanga simanga eti sio nimekupa 10 million. Hiyo 10 million sio kwenye mfuko wako. Hiyo 10 million ni hela ya Abduli katoa ili tufanye kazi. Nimefanya kazi hapo. Nilikuwa nasinda masaa 24 kama mwenda wazimu. Kwa hiyo nilikuwa nimeifanyia kazi hiyo milioni 10. Wewe hujanipa hela mfukoni mwako, ni hela ya kazi. Kwa hiyo tuheshimiane pia. Usitake kutaka kujifanya kwamba wewe unanipenda sana, unanipa mimi hela kwa mapenzi. Hapana. Toa hiyo.
Unamlilia mtu yoyote, ukaja unaishikilia serikali, ukaja unatulilia sisi, sio shida zetu. Wahaini nyinyi, wasenge nyinyi, tushawambia hakuna kutoka, whether ni kwa haramu au ni kwa halali au ni kwa nini, ni hakuna kutoka. As long as you obey kwamba hakuna kutoka, there is no problem. Narudia tena, as long as you obey kwamba hakuna kutoka, na ukakaa nyumbani kwako ukatuliza kinembe chako kisimi chako kwamba hautotoka, we are okay with you. Wewe ukijitia ukimbelembele, ukijitia kishwakuna shwakuna, ukataka kutoka, shoga yangu, usije ukatulilia, usije ukamlilia mama yetu rais, oh, tumeuliwa, oh, tumepigwa shaba. Tumejipanga kuliko tulivyojipanga tarehe 29. Sawa, tumejipanga, narudia tena, tumejipanga kuliko tulivyojipanga tarehe 29. Alafu mambo nyie kuparalyze, sio mnataka kuparalyze mikundu, mnataka kuparalyze nini? Mtaenda kuparalyze wazazi wenu nyumbani kwenu. Nchi haiparalaiziwe. Alafu kuna mbwa mmoja nimesikia eti tarehe 9 tunachukua nchi yetu. Tarehe 9 mnachukua nchi gani? Mnaichukua mnaipeleka wapi? Ni nchi yenu kutoka wapi? Tena nyie wote ambao mnahamasisha wote sio Watanzania, mambwa nyie. Wote mambwa nyie sio Watanzania. Sasa dada wenu wa taifa ndo ninasema, huyo dada wenu kikongwe, huyo mpumbavu ambao sasa hivi anajifanya kumuongelea Samia, huyo Mange Kimambi, humuwezi Samia malaya. Subiri kesi tulokuwekea, tumeshakutengenezea kesi, kuma la mamako kila ukiema Mange Kimambi, na hamna cha kutufanya. Aya, wewe Sama, wewe sijui Sama Klifu, sijui Sama mpumbavu, Sama unayefirwa mkundu, Sama uliokuwa na bwana wako lakini amekufa kwa ukimwi, malaya, na watoto wako tunaenda kuwafira. Kuma la mamako Sama, kuma la mamako Mange Kimambi, kuma la mamako muhaini yoyote yule. Na siogopi mbwa, siogopi kenge. Nishawambia hivi, Kuma nyie mambwa mnaojifanya mnataka sijui wahaini, wahaini bongo, mbwa nyie. Alafu mbwa nyie wote mnaojifanya wote ambao mko Ulaya, mimi niko Ulaya, si ndio? Lakini wote ambao mko Ulaya mnajifanya mnaipenda sana nchi hiyo, nchi mnaipenda, mnalipa kodi, kodi zetu. Mko kwa mfano, mtu uko hapa Uingereza, unalipa kodi ya Muingereza hapa, unalipa kila kitu cha Uingereza, hauna kodi unayolipia nchi yetu, nchi ya matako. Huyo Habili kaenda kujifanya nataka kuparalyze nchi. Unataka kuparalyze nchi na kati mama yako yuko Zanzibar anauguzwa na serikali ya Tanzania, unataka kuparalyze nchi. Si unataka kuparalyze matako ya mama yako? We malaya, nyie malaya, msituzingue na kutuzingua hamuwezi mbwa nyinyi, na kutuzingua hamuwezi mbwa nyinyi, kuma mambwa nyinyi. Na nitaanza na nyinyi, yani sasa hivi siongei na nyinyi vizuri. Sasa hivi nyie si mnatukana, nyie si mnamtukana Mama Samia, mnahisi sisi hatuna midomo. Tena mimi ndo nina mdomo mchafu kumala mama zenu nyie wote mambwa, mkafirane huko. Kila anayemtukana Samia Suluhu kuma la mamako, kila anayemuonea wivu Samia Suluhu kuma la mamako, mambwa nyie, kuma la mamako kila mkiamka, kuma la mamako kila mkizeeka, mambwa nyie. Sama we umezeeka mpaka mkundu, una mvi mpaka kwenye kuma, kwenye mkundu wako ule ambao unafirwa na yule bwana wako alokufa, afu sasa hivi unakuja kutuletea nyoko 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 nyoko. Sama kuma la mamako kila ukiema. Sasa leo niko na nyinyi, na siku zote nikifunga live nitakuwa na nyinyi. Nimechoka kuwa peti peti mbwa nyinyi, ni wachambe kila mkihema, malaya nyinyi, mbwa kachoka nyinyi, kuma mambwa yoyote, na hamtutishi, na nitawatukana na kunipeleka hamna. Na ndo nishasema dada yenu, rais wa TikTok namba 1 mimi, rais wa TikTok namba 1 mimi, rais Tanzania, Rais Samia Suluhu namba 1 yeye. Tuko marais wawili Tanzania, rais mimi TikTok, Rais Samia Suluhu namba 1 sisi, namba 2 sisi, namba 3 sisi, namba 4 sisi, namba 5 sisi, namba 6 sisi, namba 7 sisi, namba 8 sisi, namba 9 mambwa tunawaachia nyinyi malaya. Alafu mnataka ni rais, hamtaki ni rais. Hey, mambo ni moto, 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 mambo ni moto. Jamani, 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 watu ambao mko hapo chini mtanisamee kidogo, yani mtanisamee kidogo kidogo, yani mtanisamee yani kidogo. Ama mbwa, kuna muda mwingine inabidi kuambia kidogo, nicharaze alafu tuendelee jamani. Ama
Eti unaniambia mimi nilikupa my money. Ile sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli, sio yako, hujatoa mfukoni mwako. Ni hela ambayo ya kazi. Na ulinipa mimi, ulitupa sisi kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi. Na ndio maana ulikuwa kila ukiamka una complain, hamfanyi coffee shop, hamfanyi nini, hamfanyi nini. Zile clip ulizopokea ndio malipo ambayo tulikuwa tunafanya. Ile kutukana viongozi, kutukana nini, ni kazi ile nilikuwa nafanya. Hujatoa hela mfukoni kwako, ni hela imetoka serikalini kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo rekebisha kauli kwamba ilikuwa was my money, it's not your money. Ni hela ya serikali imetolewa pale tufanye kazi. Sasa usitake hapa kunitangazia kwa watu kwamba mimi nimempa milioni 10, nimempa milioni 10. Rekebisha kauli yako Lina. Uambie watu hiyo hela ulinipa kwa sababu ya nini? Useme. Wewe ndio unaongeaga kwa watu. Yakija kusambaa usitafute mtu mbaya. Rekebisha kauli. Rekebisha kauli, useme hiyo hela ulinipa kwa sababu gani? Ukunipa hela kwa mapenzi, una mapenzi yayo ya kunipenda mimi. Kwamba unipe hela tu milioni 10 from nowhere ugeuke unipe milioni 10. Uongo. Ulinipa hela ya kazi, ile hela ni ya serikali, sio hela yako. Hela ni ya Abduli ile, sio ya kwako. Kwa hiyo rekebisha pia kauli unavyosema kwamba mimi, rekebisha kauli unavyosema mimi umenipa milioni 10, hujanipa zako, sio hela yako, hujatoa hela mfukoni mwako. Hela ile imetoka serikalini, imetoka huko, ndio wewe umekuja kunipa na umenipa mimi, kumetupa sisi kwa sababu ya kazi. Tumefanya kazi ndio maana tumelipwa. Yaani ile hela ni haki yangu, ni jasho langu, sio yako. Hukunipa hela mimi nikatembee tu nikalani, ulilipa hela ili nifanye kazi. Na ndio maana ulikuwa tusipoingia coffee shop unalalamika, tusipofanya hivi unagomba. Ni hela ya kazi ile, ni hela ya project ile. Na hukunipa hela kwa mapenzi, hujainipa hela kwa mapenzi yako. Ulinipa hela kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo sitaki masimango. Ile ni jasho langu na ni haki yangu, sitaki masimango.
Kwa hela ulionipa na madhaliliko na riski niliyojitia havifanani. Kwa usikae huko ukiongea na watu wako kwamba nimempa bei hela, mwambie nilimpa hela, waambie watu umenipa hela kwa ajili ya kazi gani. Usikae hapo unaanza kunisimanga simanga eti sio nimekupa 10 milioni. Hiyo 10 milioni sio kwenye mfuko wako. Hiyo 10 milioni ni hela ya Abduli katoa ili tufanye kazi. Nimefanya kazi hapo. Nilikuwa nasinda masaa 24 kama mwenda wazimu. Kwa hiyo nilikuwa nimeifanyia kazi hiyo milioni 10. Wewe hujanipa hela mfukoni mwako, ni hela ya kazi. Kwa hiyo tuheshimiane pia. Usitake kutaka kujifanya kwamba wewe unanipenda sana, unanipa mimi hela kwa mapenzi. Hapana. Toa hiyo.